E bana, mambo vipi mtazamaji? Tupo hapa sisi kuzungumza mambo mbalimbali. Leo tunazungumzia swala la je, ni sahihi Chadema kukataa maridhiano? Sasa mimi naitwa Michael Ngalia, siko peke yangu, niko na mwenzangu anaitwa Mimi nasema kwamba hawa jamaa Chadema kukataa maridhiano wako sahihi sana.
Maisha Mbangile. Mimi nasema si kweli, hawataki kukataa maridhiano kwa sababu nchi imepita kwenye vipindi vigumu sana, vipindi vigumu, lakini pia kipindi ambacho kigumu zaidi ni kipindi cha Oktoba 29.
Kivipi?
Kila mmoja anajua kilichotokea na nini vitu kama hivyo. Hiyo ya kwanza, lakini pia nchi haijawa na utulivu ule ambao ulitakiwa uwe nao kama kawaida. Kwa hiyo sasa viongozi wa serikali na serikali inapotaka tukae pamoja tuongee. Hakuna nchi duniani ambayo imeendelea bila kukaa chini na kuongea kwa pamoja. Silaha muhimu ni mazungumzo ya kukubaliana na kutokukubaliana. Si kama unaelewa? Kwa hiyo natakiwa uje tuongee, tukubaliane. Tuongee bwana, sasa kimetokea hiki na hiki, tunafanyaje kwenda mbele? Sasa unaposhupaza shingo inakuwa haileti afya kwenye jamii na huwezi kuleta amani kwenye nchi. Si kama unaelewa? Sasa hatuitaki kwenda kuonyesha wewe ni mwamba, mimi ni mwamba. Kwa hiyo ni vizuri uje tuongee, tujadiliane bwana, ili kimetokea hapa kweli sisi tulikosea hapa, mwingine anasema tulikosea hapa. Sasa njia pekee ni nini? Mazungumzo. Mazungumzo ni maridhiano ya kuongea, tukubaliane. Kuna mengine hatuwezi kukubaliana kimsingi kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo, lakini mengine ndio tukubaliane kama taifa. Kwa hiyo ni vizuri Chadema wakakubaliana na hali halisi kwamba nitakiwa tukae chini tukubaliane, na huenda sio Chadema peke yake, na vyama vingine vyote ambavyo vinahisi kama haviridhishwi au havitendewi sawa na mienendo ambayo inaenda sasa hivi ya serikali.
Sawa. Sasa hapo hapo kwenye kuja sasa, umesema tuje tukae mezani.
Yeah.
Mimi ninachoona na basi Chadema wana condition nzuri tu wanazieleza pale. Yaani mtu wewe unasema twende kwenye maridhiano, wakati huo huo wao bado kuna kipindi wanapitia. Umeelewa vizuri hapo? Chama kina mwenyekiti, kina katibu, kina sunani na ni viongozi wote wa chama wako pale. Wewe unajua saa hizi mwenyekiti wa Chadema yuko wapi? Yuko ndani.
Ndio.
Na hivi tunavyozungumza tu alitokea huko mahakamani, wakatolewa nani gerezani, pelekwa mahakamani, surudishwa, fanya nini? Ile bado hata mkikaa kwenye meza ya maridhiano, bado watu watakuwa wanaendelea kufikiri lile swala ambalo analopitia mwenyekiti wao. Kwa kimsingi mimi ninachoona kwanza ilikuwa Tundu Lissu kwanza awe huru, atoke kwanza kwenye hiyo nani, na serikali inaweza kufanya hili jambo.
Na kwa nini awe huru? Kwa sababu ngoja nikwambie Bangali. Muhimili wa mahakama ni muhimili tofauti.
Ndio.
Serikali, kuna serikali, kuna mahakama, kuna bunge. Kama leo yule yuko kwenye muhimili mwingine. Kwa hiyo shauri lake linaendeshwa kimahakama kwa sheria na taratibu za mahakama. Kwa hiyo ukisema mimi nataka nimwachie hapa kwa sababu nataka tuuliziane, sasa mahakama ndio itoe hiyo, yani kesi ishe.
Hapo hapo ni pazuri.
Kesi iishe.
Subiri basi.
Tuishe katika hukumu ya mahakama iseme huyu hana hatia.
Sawa. Pazuri sana.
Kwa hiyo kama mimi kama serikali siwezi kuingilia mahakama kwamba wewe huyu mwachie afu nataka tukae huku.
Sasa sikiliza basi. Kwani hapa leo tunajua sisi Tundu Lissu anashtakiwa na nani?
Si serikali.
Sina serikali, si ndio?
Ndio.
Ehe. Sheria inasema hivi, DPP akijiridhisha pasi na shaka anaweza kuondoa lile shauri akasema hana haja ya kuendelea na kesi.
ndio
DPP huyo unayemzungumzia yuko kwenye mkondo wa serikali. Kwa hiyo tunasema DPP anaweza kasimama hapa akasema tu kwamba sina haja ya kuendelea na kesi ya Tundu Lissu. Tundu Lissu akabaki kuwa free. Sio mpaka eti kesi yoyote. Na maana unakumbuka hata kipindi kile kulikuwa kuna wale ambao mafisadi walichukuaga hela sio wakafanyaje, sio wakati ule wa Magufuli ule. DPP nakumbuka alipewa maelekezo tena hadharani kabisa, kama unakumbuka alipewa maelekezo hadharani kabisa kwamba DPP angalia namna ya hawa watu kuondolea hizo kesi ili hali wafanye 1 2 3. Kauli ile ile ingetumika hata sasa ili huyu jamaa atoke ndo twende kwenye maridhiano. Sasa unaposema muhimili mwingine wakati muhimili wenyewe huo huo unaendana endana tu huo huo.
Unaendana kivipi?
Ah, unaendana DPP. DPP anateuliwa na nani?
Sasa huwezi kusema unaendana kwa maneno yako mdomoni.
DPP.
Katiba ndio imetenganisha mihimili.
Sawa.
Sikiliza. Twende taratibu, twende taratibu. Katiba ndio imetenganisha hiyo mihimili. Ndio maana nimesema kuna muhimili wa serikali ambao ndio serikali kuu. Ndio kuna muhimili pia wa bunge, kuna muhimili wa mahakama. Kwa mahakama ijiridhishe yenyewe, sawa, DPP ana mamlaka hiyo.
Ana mamlaka anayo.
Hajaamua sasa.
Ndio, kwa nini asiamue? Kwa nini asiamue?
Kwani Hajajiridhisha.
Kwa nini asiamue sasa? Sasa ajiridhishe sasa.
Hajajiridhisha kwamba sasa huyu
Kuna jambo nyeti kama tunataka kwenda maridhiano na maridhiano anakwama kwa sababu ya hili. Si tumwachie sasa.
Kwani lazima kwamba kwa ajili ya Lissu tu peke yake?
Sasa tunazungumzia Chadema hawataki maridhiano, na wao hawataki maridhiano kwa sababu wanaona hakuna sababu ndio hiyo, yani hatuwezi.
Haiwezekani. Wana sababu zao zingine, sio swala hilo tu.
Mbona Heche juzi Heche juzi amesema kabisa, Heche amesema hivi, unasemaje habari ya maridhiano wakati unajua kabisa mwenyekiti wetu sisi anapitia kipindi kigumu, alafu unatuambia tuende kwa maridhiano?
Wana sababu zao zingine, sio jambo tu. Sawa, ndio anasema wana hoja zingine zaidi ya hilo.
Yaani wewe leo uniambie kwa mfano nichukulie sasa, wewe vaa wewe sasa uhusika, wewe ungekuwa Tundu Lissu ambaye ndo mwenyekiti sasa wa Chadema, uko ndani, fumba na kufumbua, kesi imeisha huko, baadaye unaambia bwana jamaa alishakaga kwenye maridhiano, alishaisha, walishakubaliana.
Ndio.
Yani wewe unajisikiaje kama mwenyekiti yani?
Sasa
Yaani nyinyi mliziane, mimi niko ndani.
nitajisikiaje wakati niko ndani?
Yaani nyinyi mliziane, mimi niko ndani kweli?
Nitajisikiaje?
Basi mlikuwa mnanizunguka, na ndio maana kama unakumbuka vizuri, kwanza mimi namshukuru sana hayati Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Alituonyesha kabisa yani njia. Wale watu walikamatwa kamata pa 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 pa, wakawekwa ndani. Mzee alisimama akasema hivi, ah, si mafisadi DPP, angalia namna bora. Yaani elewa sentence. Angalia namna bora ya hawa jamaa kufikiri kwenye hizo kesi zao, ili hali sisi tusipoteze nini? Fedha zetu. Na kweli mimi nakumbuka alizunguka mikoa yote alizunguka na watu waliachiwa, unalipa unaachiwa. Maelekezo yalitoka kwa namba moja. Kwa hiyo hata saizi namba moja akisimama akisema DPP, hebu tazama namna bora ya kuona huyu Tundu Lissu awe nje. Babu, leo hii Tundu Lissu yuko nje. Yaani unaelewa hicho kitu hicho eh? Leo hii Tundu Lissu anatoka nje leo.
Na kuelewa sasa maana yangu sasa maana
Namba moja akisema leo. Tena hata akisema saa 9 usiku. Usiku huo anaachiwa.
yangu nini? Maana yangu ni kwamba najaribu kuonyesha umuhimu wa maridhiano hata kama kuna mambo fulani fulani hayajakaa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tunatakiwa tukae mezani tukubaliane sasa.
Tunakubalianaje wakati hatujakubaliana huku?
Sasa tunakubaliana sasa, tunatakiwa moja wapo pengine pamoja na kuita Chadema, huenda nataka tuongee kwenye na hiyo swala lako la mwenyekiti.
Ah, yani
Si ndio? Sasa mpaka unakataa kama tujakaa, sikiliza.
yani tukakae kwa kuzungumza habari ya Chadema peke yao.
Sikiliza Ngalia. Na hapa tunaongea habari ya maridhiano, tunaongea habari ya Chadema tu na watu wengine. Lakini kuna makundi mengi ambayo yameumizwa. Si kama umeelewa?
Sawa. Mimi sina shaka juu ya hilo.
Kwa Chadema ni kajambo kamoja tu kwenye dude likubwa huko la watu wengi.
Na ndio maana
Sio umeelewa? Kwa jambo kamoja ambako ni Chadema, ndio maana tunasema wewe pia Chadema njoo, makundi mengine njoo, viongozi wa dini njoo, Waislamu, Wakristo njoo, kuna haki za kiraia, asasi za kiraia zile njoo, tukubaliane. Jambo jamani, nchi hii haiendi vile ambavyo inatakiwa kwenda. Kwa hiyo Chadema haimaanishi kwamba ndio yeye peke yake.
Na ndio maana wao Chadema wao wamesema kwamba sisi hatuendi.
Wanatakiwa
Wao wamesema wao waende kwenye maridhiano. Na ndio maana tunajadili kwamba
Sawa, ndio maana nasema kwenye swala la maridhiano kuna lidude likubwa, kuna watu wengi huku nyuma ya pazia.
mimi hilo sina shaka.
Sasa pamoja na wewe Chadema, sasa ambao tunataka tukuite Chadema ni pamoja na kukubaliana kwamba nataka tumtoe ndugu yenu, tufanye hiki na hiki na hiki. Sasa hamtaki kuja, tunafanyaje?
Kwa nini tusimtoe kwanza alafu ndio twende kwenye maridhiano? Kwa nini? Unaona kutupiga nani changara macho hapo?
Hapana, sio macho.
Babu, hakuna hiyo. Yaani hapo kwanza tutoke ndio tukafanye maridhiano. Mimi ndio nachoona.
Njoo tuongee, tujadiliane pamoja na hilo.
Mtazamaji, hayo sisi ni maoni yetu tu na ni mawazo yetu tu. Wewe unaweza kuwa una mawazo yako na wewe pia ukadondosha comment zako na mambo yakaenda vizuri. Asante sana.